Apostle Daniel Komba hapa kanisa la Moria House of Prayer na mjumbe wa kamati ya amani. Tuko mahali hapa kwa jambo muhimu ambalo limetokea ndani ya nchi yetu kwa mtu mmoja anayejiita Dr. Mwaka, kuwagusa viongozi wa dini wakiwepo mashehe, maaskofu na wachungaji na viongozi mbalimbali wanaofanya kazi ya Mungu. Jambo limetusikitisha sana, kutuumiza kwa mtu huyu ambaye inavyoonekana hana maadili bora ya makuzi, ya uongozi hadi kufikia maamuzi magumu kiwango hiki, kuwagusa watu muhimu ambao hawaguswi, ambao Mungu amewaamini akawachagua na kuwaandaa kwa ajili ya kuwaongoza watu. Yeye amesubutu kuwanyoshea mikono na kuwachafua kwa kiwango ambacho sio kizuri. Kwa hiyo niseme kwamba mtu huyu anaitwa Dr. Mwaka, tunataka kumuonya. Jambo alilofanya ni kosa ambalo hatuwezi tukalinyamazia si kama viongozi wa dini. Maanake ni kwamba amegusa viongozi wa dini, amegusa waumini wetu. Kwenye klipu yake ile, wakati anawachafua na kuzungumza vibaya kuhusu viongozi wa dini, aliweka pale picha ya kiongozi wetu ambaye yeye ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, ni shehe, lakini pia ni kiongozi mkuu wa kamati ya amani na kamati za maridhiano Tanzania. Amemwataki yeye binafsi, ameiataki familia yake, ameiataki dini yake na amewataki viongozi wote wa dini mbalimbali ambao anawasimamia kama kiongozi. Ameaminiwa na hawa wote ambao ni viongozi kwanza wa dini mbalimbali, lakini pia na waumini wa dhehebu lake la Kiislamu. Wewe unapokuja kumwataki yeye na ni kiongozi wa kamati za amani, wewe ni mvunjifu wa amani katika nchi yetu. Ni mtu hatari sana wewe, mtu mmoja unagusa watu ambao wanasimamia amani ya taifa, wanasimamia amani, wanafundisha na kuhubiri kwenye masinagogi, kwenye misikiti na kwenye makanisa kuhusu watu kuishi kwa amani. Wewe unagusa watu ambao Mungu amewaamini, viongozi wa dini wamewaamini, wanaowaongoza wamewaamini. We mtu mmoja unasimama kwa ajili ya kuwachafua viongozi. We sio mtu salama na huwezi ukawa salama. Tunakuonya kama viongozi, hatutaruhusu tena mtu wa aina yako ufanye mambo unayoyafanya. Kwa hiyo tunakushauri na kukusihi kwamba tabia yako iache mara moja. Bila hivyo huwezi kuwa salama. Waguse watumishi wa Mungu alafu ukawa salama. Kwa hiyo tunakuonya kama nilivyotoka kuongea wenzangu, omba msamaha mara moja, jitokeze na kusema ninaomba msamaha. Bila hivyo huwezi kuwa salama na huwezi kusurvive wakati umegusa watu ambao Mungu anawaheshimu, serikali inawaheshimu na wanaowaongoza pia wanawaheshimu. Niombe serikali, mtu wa namna hii ni mvunjifu wa amani ya nchi yetu, wamshughulikie mara moja kupitia vyombo vya habari. Sisi kama viongozi wa dini, jambo hili ametukosea, ametukosea dini mbalimbali, amewakosea watumishi wa Mungu na ameikosea na serikali yetu, kwa sababu serikali tuko jumla ni waumini wa dini mbalimbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.